Naam, Kenya imeungana na mataifa mengine Jumanne hii kuadhimisha siku ya upandikizaji, yani organ transplant duniani chini ya kauli mbiu tumaini la kesho, kubadilisha maisha kupitia upandikizaji wa viungo. Siku hii kulingana na shirika la afya duniani WHO inanuia kusherehekea mafanikio katika uwanja wa upandikizaji wa viungo, kuwatambua wafadhili wa viungo na kuwapa msaada wanaohitaji wapokeaji wa viungo vya upandikizaji na familia zao. Humo nchini, hospitali ya kitaifa Kenyatta kwa ushirikiano na taasisi ya Tissue and Transplant ya Kenya, Damu Kenya na Wizara ya Afya wamesherehekea hafla hii katika hospitali ya Kenyatta KNH jijini Nairobi, ambapo fadhili wagonjwa na wataalam wa afya walihudhuria. Alice Diana alihudhuria sherehe hizo na ametuandalia ripoti ifuatayo.
Siku ya upandikizaji duniani yani organ transplant huadhimishwa tarehe 6 Juni kila mwaka kusherehekea wale ambao wamepewa fursa ya pili katika maisha kupitia mchango wa kiungo cha mwili kutoka kwa mfadhili. Watu wengi duniani wanahitaji upandikizaji wa kiungo kutokana na hali ya maumbile kama vile ugonjwa wa figo ya polycystic au kasoro ya moyo. Maambukizi kama vile homa ya ini na hali sugu kama vile kisukari pia husababisha mtu kuhitaji kupandikizwa. Wizara ya Afya kupitia Kenya Tissue and Transplant Authority na Hospitali ya Kitaifa ya Kenyatta pamoja na familia za wapokeaji wa viungo na wafadhili walisherehekea siku hii ya upandikizaji katika hospitali ya Kenyatta, Nairobi. Katika hafla hiyo, waliopokea viungo kutoka kwa wafadhili walielezea safari yao.
My dad devoted himself to be my donor. I truly thank him because being the only breadwinner in our family, he sacrificed his kidney to save my life. God bless you, my dad.
And the problem was my cornea, that which was affected so much. It was more thin, more thick, that it could not comprehend to see, even to comprehend the light, because light gives ability to see. So after that, what they recommended to do operation, and I started the progress and it went well. I registered for the operation, but I requested Lions so that they can do it earlier for me. So because I was going to sit for my KCSE exam, and they gave me opportunity because I'm a student, and I was put in front seat.
Wapokeaji hao pia walielezea baadhi ya changamoto wanazopitia baada ya utaratibu wa upandikizaji, ikiwa ni pamoja na gharama kubwa ya dawa.
Once you get a transplant, you need to take medication to suppress your immunity so that your new organ, which your body will recognize as a foreign body, is not rejected by your body. And for you to be, those drugs, you need to take them for life. They're very expensive, and you find that a lot of people, a lot of kidney patients are not able to afford those drugs.
Cornea patients, you have to stick to drugs. Make sure you stick to drugs. The clinics are exhausting. It is very expensive also. I come from Nakuru. I have to be in, when the time for clinics is there, I have to come all the way from Nakuru. You come, you go to the hospital, you go back. It's very expensive and demanding and time consuming also.
I urge the authorities, the government, NHIF, and all other stakeholders in this space to come up with a way whereby people like myself and all those living with transplants can be assisted so that the new lease of life does not now become another nightmare because of the cost of medication.
Akizungumza wakati wa sherehe hizo, Daktari Morris Wakwabubi ambaye ni kaimu mkurugenzi mkuu wa Kenya Tissue and Transplant Authority KTTA alibainisha kuwa mamlaka ya KTTA imedhamiri kuanzisha utamaduni wa watu kuchangia viungo vya mwili pamoja na damu.
Beyond the impact on transplant programs, the availability of blood will greatly impact maternal and child survival, reduce waiting times for Kenyans on dialysis and chemotherapy treatment, and reduce mortality from trauma.
Kwa upande wake, Daktari Zainab Zura ambaye alimwakilisha katibu mkuu wa huduma za matibabu katika Wizara ya Afya Harry Kimtai alisema Wizara ya Afya na KTTA ziko mbioni kuunda mfumo kamili wa sera na miongozo ili kuhakikisha ubora na maadili wakati wa kulinda haki na ustawi wa wafadhili na wapokeaji pamoja na familia zao na jamii.
Our commitment remains resolute to creating an environment that enforces good governance, supports effective and efficient regulation on organ donation and transplantation Our country. And this process is participatory. It includes the government, the policymakers, the clinicians, the practitioners, and also the public to make sure that all comments have been taken as we build and strengthen these services.
Huku Kenya ikijiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya upandikizaji wa viungo vya mwili, Wakenya wamehimizwa kuwa wepesi wa kupeana viungo vya mwili ili kuwafaa wenye dharura. Nikiripotia Dira ya Hope TV kutoka hospitali ya rufaa ya Kenyatta kutoka kaunti ya Nairobi, mie ni Alice Diana.